And gentlemen, this is Mr. International, the one and only who can take Bongo Flava to the international market smoothly. And today, nipo na
The African Princess.
Nandy the African Princess. Naomba utusikilize vinywaji. Mimi kama kawaida, yes, Flying Fish. Mnaiweka karibu. Nandy, utakunywa nini?
Hata maji misinywi.
Ah, kwa nini? Au umeamua kuacha bia kwa sababu umekuwa mama?
Tena siku hizi nanenepa.
Okay, na bia zina tabia hiyo ya kunenepesha, ila sio Flying Fish. Hawa mbona unarudisha bia?
Walizani magimbi kumbe bia.
Ah, mi nimezungumzia magimbi hapa. Anyway, lengo la kukutana hapa leo ni kufanya mazungumzo, tujue namna gani tunaupeleka mziki wako international. Wewe unaionaje safari yako ya kimziki hadi sasa?
Nazidi kuwa mdogo misikui.
Okay, haujioni ukienda mbele zaidi? Sasa hili limefika mikono salama. Mimi nakupeleka international.
Nawaza ingekwaje kama ningekukosa.
Shukuru Mungu umenipata Mr. International. Lakini kwa hapa Afrika Mashariki nafikiri tayari umeshamaliza.
Wananijua mimi ni number one. Control Mandonga Zidani.
Ni kweli. So wewe target yako kwa sasa ni kwenda Nigeria na Marekani.
Sitaji kwingine.
Sawa sawa. Sasa nafikiri tutaanza na wa Nigeria, maana ndio wapo karibu.
Hawatoki mbali.
Yes, tukipiga nao ndio twende sasa kwa Wamarekani. Lakini wewe Nandy, na ukubwa wote ulionao, haujawahi kupata mtu wa kukufikisha Nigeria?
Metafuta tafuta njiani mtu wa kumwamini wakoti.
Okay, wengi si waaminifu. Bas, umefika kwa Mr. International.
Bila wewe mimi siwezi.
Usijali. Sasa nikupeleke international, badala ya kwenda kuimba na kucheza ukauze shushi.
Taimba na kucheza.
Maana siku hizi wadada wa kibongo na wapopo ni kama popo na kanyea mbingu. Kwa hiyo ukienda kule unachokicheza hakikisha ni mziki.
Nitacheza rumba, nitacheza chakacha.
Safi. So wewe tangu umeanza mziki, ni sehemu gani ya mbali ambapo mziki wako umefika?
Mwisho wa reli Kigoma.
Oh my God.
Haujatoka nje?
Sanatokea wapi?
Si ma digital platform. Anyway, ndio maana mimi nipo. So mimi nitaweka mikakati ambayo utatakiwa kuifuata ili uweze kufika ambapo wenzio huwa wanafika
Wanafikaga wapi?
kimataifa, kwamba uzijui tetema wewe. Huyu ndo meneja wako. Sasa huyu ana faida gani?
Amenipa mimi faida.
Ipi? Kama international yenyewe ameshindwa kukupeleka. Okay, so ili twende sawa, inabidi meneja wako pia awe mwelewa na awe msikivu.
Ananisikiliza.
Hapo sawa. So nataka tu forecast baada ya kolabo za Nigeria, ungetamani zifuate kolabo za mataifa gani?
Za Kichina, China, za Kikorea,
Sawa sawa. Na hatufanyi kibao chochote kwa nchi za Ulaya?
Cha Kigiriki, Kimoko.
Hata kimoja. Lakini umeshawahi kufanya wimbo hata mmoja wa Kiingereza mwanzo mwisho au bado? Sawa sawa. Sasa kitaalamu, ili tuingie soko la kimataifa, lazima tutietie na vizungu. Hebu play wimbo wako mmoja ambao umeimbaimba kizungu kidogo. Haukujiandaa?
Sasa bora ungetoa taarifa nijiandae.
We ni msanii bwana, au kizungu hauelewi?
Naelewa.
Nipe kionjo.
Call me when you're ready. I just wanna get ready. Venye uko sexy sijiwezi.
Sasa migoma ya kwenda international kabisa hiyo.
Yaani wewe nimegundua international tunaenda tusipocheka na mtu.
Oya, hatucheki na ndesi.
Safi. Na ujiandae kupigana vita na wasanii wenzio.
Nishashinda vita nyingi nite komando.
Jide. Kingine, usiogope mtu yoyote. Hawa sijui wanasemwa kwamba wao ndo wanapeleka wasanii international. Hawa sijui akina Sallam SK, sijui akina nani hawa. Kwangu Hiyo umesema wewe, lakini hawaniwezi.
Wako fala.
So ukiwa tayari kuinvest, tumeondoka.
Sizingue unisumbue wewe.
Kwa nini nikusumbue? Mafanikio yako wewe ni mafanikio ya Bongo Flava na taifa kiujumla. So I can never let down. Labda tu sasa mimi niamue tu kwamba sitaki kukupeleka international.
Takuwa sina bahati ukisema hutaki.
Na siwezi kufanya hivyo. Okay. Nitakupa challenge. Kuna hizi karatasi mbili. Utachagua moja. Kitu utakachochagua ndio kitu utakacho invest ili mimi nikupeleke international. Twende kazi. Chagua.
Akili imesita imegoma.
Inabidi uchague moja ili lifanyike tuweze kwenda international.
Iwezekanalo leo lifanyike leo.
Ndio uchague sasa. Okay. Umechagua penzi.
Huenda sio fungu langu, nimekosea kuchagua.
Haujakosea. Tena una bahati sana kwa sababu wenzio huwa wanainvest pesa nyingi kwenda international. Lakini imagine wewe investment yako ni kunipa tu.
Nikupe au.
Yes. Na baada ya hapo wewe international ni kesho.
Shida zote za nini?
Hilo nalo unaona ni shida. Ulifikiri Mr. International atataka mambo makubwa?
Ingelikuwa wazi mwanzo.
Sasa mwanzo ningekwambia nataka penzi bila kukupa mipango, ungenielewa wewe? Hebu nisikilize African Princess.
Na nitaondoka.
Uende wapi sasa? Hebu relax. Kama unampa mtu, mpe tumalize hii biashara.
Usinione milofa na kuangalia tu.
Kunjua moyo we naye nikupeleke international. Nipe.
Hilo nilishakataa.
Sijakuahidi kolabo za Nigeria wewe. Sijakuahidi kolabo za Kichina na Kikorea.
Umeniahidi kila kitu ili mimi nikupe raha.
Ndio. Sasa bila baraka zangu utaendaje international?
Akili zangu mizimo na naelewa kile nachokifanya.
Ananiona sielewi ninachokifanya. Nikupeleke international au nikuache?
We niache.
Sawa. Unaenda wapi sasa?
Nyerere kimenisha.
Rudi bwana, tufanye kazi.
Call me when you're ready.
Kabaki na utamu wake, nabaki na connection zangu. Habari yako kaka? Yaani wewe kuombwa penzi tu kidogo kwa utani utani, umeenda hadi kuita mume wako.
Hapa umeavaga.
Kwa kweli. Na mimi mwenyewe kazi ya kuwapeleka international siitaki. Mimi mwenyewe siagizwi na mabosi. Mimi mwenyewe ni bosi.